Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi Tanzania wa Chama cha Mapinduzi CCM, Ali Salum Hapi, katika mkutano wake wa hadhara amewataka viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuelekeza nguvu zao katika kuwasilisha hoja za maendeleo badala yake kuendelea na malalamiko ya kisiasa. Hapi amesema kuwa baada ya baadhi ya viongozi wa chama hicho kutoka kifungoni na kuanza tena mikutano ya kisiasa, wananchi walitarajia kusikiliza sera na mikakati ya kuboresha maisha yao, lakini badala yake wanaendelea kusikiliza lawama, malalamiko yasiyoleta suluhisho na changamoto za wananchi.
Ndugu zangu wana CCM na wana Shinyanga, mtaona hapa katikati baada ya wenzetu kupata ruhusa ya mahakama wameanza kupita pita, na sisi tulikuwa tunawasikiliza tunawasoma. Nawaona na hapa Shinyanga walipita. Kwanza wanalalamika uhuru wa kutoa maoni, kwamba hawapati uhuru wa kutoa maoni. Nimemsikia Heche, nimemsikia Lema, lakini wakati huo wanazungumza kwamba hawana uhuru wa kutoa maoni, wako kwenye majukwaa wanazungumza, wanakejeli na wanasema yote wanayoyataka, halafu baadaye wanasema hatuna uhuru wa kutoa nini. Sasa unawashangaa hawa watu, uhuru walio nao ni upi na uhuru wanaotaka ni upi? CCM oyee! La pili, wanazunguka kukusanya bakuli, wanaita tone tone. Na nilimsikia Lema kule Arusha anasema, anawalaumu wa Tanzania, kwa nini hamtuchangii? Mbona mkienda msikitini Ijumaa mnachanga, mnatoa sadaka? Mbona mkienda makanisani Jumapili mnachanga, mnatoa sadaka? Kwa nini sisi Chadema hamtaki kutuchangia? Lema anataka kuifananisha Chadema na dini, ambayo ni makosa makubwa kabisa. Na mimi nina swali moja la kumuuliza. Mwaka 2020-25 walipokuwa na wabunge wa viti maalum walioitwa COVID-19, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Walikuwa wanapata ruzuku. Na ruzuku ile wakaitumia kujenga chama chao. Na ili upate ruzuku lazima chama chako kiende kwenye uchaguzi. Lazima ukagombee udiwani, ukagombee ubunge, ukagombee urais. Wao 2025 walichagua kwa hiari yao kwamba hawawezi kwenda kwenye uchaguzi, na kwa hiyo ruzuku hawapati hata sifuri. Wanamlaumu nani? Wanamlaumu nani? Sisi au wao? Kwa hiyo ninawaomba sana viongozi wa Chadema, kwanza wasifananishe chama cha siasa na dini. Tunatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatutoi sadaka kwa ajili ya vyama vya siasa. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli Shinyanga? Kwa hiyo kufananisha sadaka na tone tone ni dhambi kubwa kabisa kabisa. Na mimi ninawaomba wakatubu mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. CCM oye! CCM oye! Ninawaomba Watanzania, kama walivyokataa kushiriki kwenye uchaguzi, wasitusumbue kutembeza bakuli kutaka michango ya Watanzania. CCM oye! Shinyanga oye! La pili, tuwakatae viongozi wenye viashiria vya kuanza kubeza beza na kuchokonoa chokonoa dini zetu. Baba wa Taifa aliwahi kusema, ukimuona mwanasiasa ameanza kutumia dini katika majukwaa ya kisiasa, ameanza kutumia dini kujenga umaarufu wa kisiasa, ameanza kutumia dini kuwagawa wananchi kisiasa, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema mwanasiasa wa aina hii kwanza amefilisika, lakini la pili ni lile alilolisema ndugu yangu, muogope kama ukoma. Chama chenye sera nzuri ni Chama cha Mapinduzi.
Kimewapa fursa ya kusema, waitumie fursa hiyo kusema. Lakini sasa saa nyingine unashangaa kila wakizungumza hawasemi shida za wakulima, hawazungumzii pembejeo. Shinyanga hapa ni wakulima wa pamba, hauwasikii wanazungumzia pamba. Wao kila siku tume huru ya uchaguzi, wao kila siku katiba mpya. Sawa, lakini katiba mpya inatuletea ugali mezani? Lakini hiyo tume huru inaleta pembejeo kwa wakulima wa pamba? Tunataka wazungumze mawazo yao mbadala kuhusu kilimo. Watafanya nini Watanzania wakiwapa imani? Kuhusu afya, sisi tumejenga kila kata kituo cha afya, tumejenga zahanati. Wao watajenga wapi? Waseme labda sisi tuna mawazo, tutajenga kila mtaa, tutajenga kila nyumba 10. Hayo ndiyo mawazo ya maendeleo tunataka wayajadili. Watu wanataka watoto waende shule, wakulima wanataka pembejeo, mbegu bora, wanataka mbolea ya ruzuku, wananchi wanataka barabara, wanataka maji. Hawana sera, hawana sera watu hao. Na mimi niwaombe wana CCM, wala msiwe na wasiwasi, chama chenu kiko imara. CCM oye! CCM oye! Na sisi tutapita kueleza na kufafanua hoja kwa hoja.